From the cities to the countryside, Kenyans are struggling to come to terms with the death of former Prime Minister Raila Odinga. As Fatima Hussein reports, many say they are still in shock, unable to believe that the man who stood for decades as a symbol of hope and resistance is gone.
Baba ametuacha, tunaomba, tunaimba, tuna mourn sisi wote. Ugonjwa wa baba lazima tuambie kitu gani ni yeye. Lazima hiyo. Lazima. Baba bila amefariki, ni lazima tuambiwe alikufa kwa njia gani.
Kwa kweli hii imetupiga. Imetupiga kabisa, tumestuka, imetushtua kabisa.
Lakini kama wangetuonyesha njia ya alipumzikia, tungeifuatilia hapo. Lakini hajafanya makosa, lakini bado ako sawa.
Alifanya makosa.
Hakufanya makosa. Makosa ni yale yamefanyika hivi. Ameaga akatuacha kwa hewa.
Mungu amlaze mahali pema. Baba umetuacha na huzuni, hatujui tutafanya nini kama wazazi, hatujui tutafanya nini. Tulikuwa tunakupenda Raila, lakini umetuacha. Wewe ni simba wetu, umetuacha na huzuni sana.
Kwa kusema ukweli, tuna pigo kubwa sana kama watu wa ODM. In fact, we are still in denial. Hata hatuelewi tunafanya nini, tumechanganyikiwa.
Na wana ODM haki tusiame chama, tuache chama. Baba akitoka, sisi vijana tuko na tujenge nchi yetu na tujenge ODM.
Please stand for what Baba stood for. Please, some of us who are the students and soldiers of Baba, we will embrace that spirit. We are going to make sure that Kenya remains united, Kenya remains stable.
Kwa hakika huu ujumbe wa kifo chake Raila Amolo Odinga baba yetu umetupiga na mshindo mkubwa sana, na tunatakia familia wawe na subira, Mungu atawafariji.
Tunaomba Mungu umweke mahali pema peponi na utupie kiongozi mwingine kama Raila anaye roho ya kutetea wananchi wa Kenya kwa jumla. Sio rais, sio kiongozi ambaye anataka kutetea haki zake peke yake ama tumbo yake peke yake.
Na ni kwa heri Raila, ni kwa kuwa wewe umetupigania sana, na kama tutasalia ndu mengine kama Raila itakuwa mzuri.
Na najua amekufa na heshima kama mwananchi shupavu katika taifa letu. Bahati mbaya hakuweza kuona sherehe za mashujaa katika taifa hili, lakini nafikiri tukisherehekea hiyo siku 20th October tutamkumbuka Mheshimiwa Raila kama shujaa wa taifa letu.